Asante sana kwa time yako kwenye AyoTV.
Ai.
Kuna taarifa kuhusiana na kusimamishwa kazi au kusimamishwa kutoka kwenye Weusi kwa Lord Eyez. Unazizungumziaje hizi?
Taarifa ni za kweli, kampuni ya Weusi imemsimamisha Lord Eyez kikazi.
Aha.
Yeah.
Imekuwaje?
Sababu kama nilivyosema awali ni kwamba kila kampuni duniani ina misingi yake ya kazi, na misingi mingi ya kazi au zinaitwa classified information za kampuni waga zinabakia ndani ya kampuni. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Weusi tumemsimamisha kazi Lord Eyez. Yeah.
Na mmemsimamisha kazi lini?
Tumemsimamisha kazi, tumemsimamisha, taarifa tumezitoa leo asubuhi, lakini maamuzi tuliyafikia jana.
Watu wote wa Weusi.
Yeah, kwa sababu si kampuni yetu inaongozwa kwa misingi ya kampuni. Kwa hiyo na tuna katiba, wote wanajua Lord Eyez, Jinako, Nikki, Bonta. Kwa kila mtu anajua katiba inasemaje, misingi ya kampuni inasemaje, na maamuzi yote ya kampuni yataendana na vile ambavyo kampuni inaongozwa na kanuni. Hakuna hisia binafsi au mtu binafsi anaweza akaathiri. Sisi hatuamui kwa akili zetu au kwa mawazo yetu. Tunaamua kulingana na misingi ya kampuni ya Weusi.
Sababu za kumsimamisha ni nini?
Sababu nimesema ni misingi ya kampuni, na hizo kama Weusi tumesema zitakuwa ni za ndani, tutazitoa nje, lakini habari ambayo tunaitoa official kwa umma ni kwamba Lord Eyez tumemsimamisha kazi kampuni. Sababu ni nyingi, ila naweza nikasema tu sababu moja wapo pia ni pamoja na utovu wa nidhamu.
Okay.
Yeah.
Na mtu anaposimamishwa kazi kwenye kampuni ya Weusi, kuna vitu gani na vitu gani ambavyo hatahusika navyo?
Mtu anaposimamishwa kazi kwenye kampuni ya Weusi ni kwamba hatahusika na project za Weusi kuanzia hapo zilipo kwenda mbele. Na pia tutakuwa tuna vikao vyetu vya ndani tunafanya, tunaangalia inakuwaje, lakini kwa sasa hivi Lord Eyez amesimamishwa kazi. Kwa hiyo unapotaja Weusi kwa sasa hivi haumhusishi Lord Eyez kwa sababu kikatiba na kisheria amesimamishwa kazi. Kwa hiyo
Utovu wa nidhamu umesababisha vipi madhara kwa kampuni ya Weusi?
madhara ni kwamba tunasababisha tunakiuka baadhi ya misingi yetu. Kwa hiyo na sisi kama memba tulisema tutapigana kulinda na kuitetea katiba yetu ya Weusi. Na Weusi ni kampuni ya kiprofessional, ni kampuni inaheshimika na ina watu smart, na professional business ili iweze kwenda mbele lazima iongozwe na makubaliano ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo ukiwa na utovu wa nidhamu, athari yake ni kwamba unaathiri misingi ya kampuni. Kwa hiyo kampuni itashindwa kwenda kulingana na misingi yake.
Okay.
Yeah.
Utovu wake wa nidhamu uliosababisha asimamishwe kwenye kampuni ya Weusi ni pamoja na kosa alilofanya juzi analotuhumiwa Arusha.
Hiyo inaweza kuwa ni mojawapo ya kosa na makosa mengine na mambo mengine, lakini mambo mengi tunaweka nje kutokana na misingi ya kampuni yetu, vile ambavyo tulijengea kuripoti kwenye media kwa sisi wana memba na memba wengine. La cha msingi ni kwamba tunataka watu wa fans na watu wote wanaofanya biashara na Weusi wajue kwamba Lord Eyez amesimamishwa kazi na kampuni ya Weusi.
Mmezungumza naye Lord Eyez mwenyewe kabla ya kuingia kwenye media?
Kwanza niseme hata kabla ya kuzungumza naye, sisi wote Weusi tunafahamu kwamba kuna kitu fulani ukikifanya, yani kila kosa lina hatua zake. Kwa hiyo kuna kitu mimi fulani kikifanya hizo Jinako asiniambie au Joh Makini, nakuwa ninatambua ki protocol adhabu yangu ni hii. Kwa hiyo Lord Eyez taarifa nazo, tuzungumza naye na hakuna shida, anajua kabisa ki protocol kanuni za kampuni zilikuwa zinasema hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi amesimamishwa kazi na kampuni.
Okay. Na kwa kumalizia interview, kuna vitu ambavyo mliwahi kutaka kuvifanya lakini mkakwama kwa sababu ya utovu wake wa nidhamu.
Yeah, kwa sababu ukishakuwa na utovu wa nidhamu kuna mambo mengi yataathirika. Ratiba, resource, kila kitu. Nafikiri hiyo ni kwenye kampuni yoyote ile. Kama mambo yasipoenda, kama hamwezi kwenda na mipango, hamwezi kufikia malengo. Kwa hiyo mweze kufikia malengo, lazima mtembee katika njia ile mipango yenu ambayo mlijiwekea. Yeah.
Kuna madhara gani ya kikampuni ambayo yamesababisha hasa kutokana na utovu wake wa nidhamu? Yaani mmetaka kufanya kitu fulani, mmeshindwa.
Yeah, tumetaka kufanya vitu vingi. Kwa mfano hata unakuta labda anaweza kuathiri production, anaweza kuathiri safari, anaweza kuathiri video, kwa sababu sisi kama member wa Weusi kila mtu ana mchango wake kulingana na kitu fulani ambacho tunakifanya kwa muda huo. Kwa hiyo kulingana na kitu fulani ambacho tunafanya kwa muda huo, kama mimi nikiwa pili nikienda kinyume, na maana yale ambayo natakiwa niyatimize yatapwaya, hatakosa mtu wa kuyatimiza.
Kwa hiyo nikienda kinyume na misingi ya kampuni, kazi ya kampuni pia itaathirika kwa ujumla wake.
Okay. Kibiashara labda mlishawahi kupata kutaka kufanya biashara fulani labda kwa mfano na makampuni mengine na ikachangia?
Kibiashara ni kwamba kila biashara yote ina misingi yake. Kwa hiyo na utafanya biashara fulani kulingana na wewe vile ulivyo. Kwa hiyo unapopata kitu fulani kitakuathiri katika njia fulani. Kwa hiyo kwa biashara, kuna biashara ambayo hazikubali kitu ambacho labda sisi tulikipitia, itakuwa ni kampuni ya watu ambao wanataka kufanya nao, itakuwa ngumu kufanya na sisi biashara kwa sababu hawakubali kile kitu. Na sisi tunafanya kazi kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya kazi na mtu yoyote, na kwa sababu Weusi ni kampuni smart, inafanya watu na watu smart. Kwa hiyo makosa yanapotokea lazima muyarekebishe na muweze kwenda mbele kibiashara, kibrandi, kijamii na pia sisi tunatizamwa na jamii. Kwa hiyo tunajaribu kujenga kitu kizuri. Weusi ni kitu kizuri kwa ajili ya jamii. Yeah.
Muda wake wa kusimamishwa una limitation au mpaka mtakapotoa tamko lingine?
Yeah, mpaka utakapotoa tamko lingine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kuna vitu vingine ambavyo kwa mfano kama mimi nilianza kuvihisi toka siku nyingi kwamba inawezekana Lord Eyez alisimamishwa toka siku nyingi, labda mkutangaza tu.
Lord Eyez alianza kuzembea kuanzia siku nyingi, lakini alikuwa hajasimamishwa.
Aha.
Yeah, alikuwa tu, unajua kampuni yetu siko very flexible na tunasikilizana sana. Kwa hiyo hata kuna wakati labda watu walikuwa hawakumuona, lakini kuna makubaliano fulani ambayo sisi na yeye tulikubaliana. Kwa hiyo haikuwa tatizo sana. Yeah.
Okay, ni kama muda gani umepita?
Amekuwa mbali na sisi kama mwezi mmoja niseme.
Amekuwa mbali na nyie.
Yaani kwa sababu amekuwa yuko Arusha na unajua si kampuni yetu inafanya shughuli zake nyingi Dar. Kwa hiyo unapokuwa nje ya Dar, so hata Bonta naye anakuwa Shinyanga. Lakini kama nilivyosema, kila kitu kinategemea na misingi na makubaliano, kile kitu ambacho mnataka kufanya kwa muda fulani.
Okay.
Yeah.
Ana nafasi ya kurudi kama atajirekebisha?
Hayo kampuni ndio itajua. Yeah. Na unajua itategemea na kampuni itakafanya vikao vyake na washauri wa kampuni, hayo ndio yatajulikana baadaye. Lakini kwa sasa hivi hayajulikani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana, asante sana kwa time yako Nikki wa Pili. Labda kama kuna kingine cha kuongezea.
Kingine ni kwamba tunajipanga, nafikiri wiki ijayo tuna, au kuanzia wiki ijayo tutakuwa tuna shoot video ya Gere. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo nitawatangazia tuna shoot na kampuni gani, ila wiki ijayo video ya Gere itashutiwa. Kwa hiyo wiki ijayo ikiisha itakuwa tayari video ya Gere imekamilika. Kwa hiyo kwa wapenzi wa Weusi, wapenzi wa Nikki wa Pili, wapenzi wa G Nako, wapenzi wa Joh Makini, wapenzi wa na wafansi wakubwa wa Gere, tunawaambia kwamba Weusi tuko tunafanya vizuri, na pia tunawapongeza mafansi wetu kwa kutusupport, kwa sababu jana nimetizama video ya Nje ya Box YouTube imefikishwa viewers 50,000 kwa posti ya moja ya Nisha, ukiacha zingine ukijumlisha inaweza kufika hata 100,000. Kwa ile ambayo sisi tulipost wenyewe original ina viewers 50,000. Tunasema shout out to all fans popote walipo kwa kusupport Weusi kampuni.
Bwana poa sana Nikki, asante sana kwa time yako kwenye AyoTV.
Haina noma.